Kiswahili ni alama ya Tanzania. Kweli Kiswahili hakizungumzwi Tanzania tu. Kiswahili kinazungumzwa pia katika nchi nyingine za Afrika Mashariki na ya Kati, na sasa pia katika nchi nyingine nje ya bara la Afrika. Lakini kwa Tanzania Kiswahili ni zaidi ya lugha, ndio utambulisho wetu, ndio fahari yetu, na ndio tunu yetu. Lakini pia Kiswahili kwa sisi Tanzania ni chombo cha ukombozi au nyenzo ya ukombozi, na sio tu ukombozi wa Tanzania, lakini ukombozi wa nchi zote kusini mwa Afrika. Wakati tunafanya juhudi za kukifanya Kiswahili kuwa moja ya lugha za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, andiko la awali lililoletwa na mimi wakati nikawa nimeteuliwa kuwa waziri wa Katiba na Sheria kikao cha Namibia, lakini baadaye kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki wakati wa mkutano wa wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Kusini mwa Afrika. Katika mijadala ile, hoja iliyopelekwa ilikuwa tunataka Kiswahili kiwe lugha ya Afrika kwa sababu ni lugha ya Kibantu. Wenzetu wakasema hata sisi lugha zetu ni za Kibantu. Kwa kama tuna lugha ya Kibantu, hamna sababu ya kuleta Kiswahili kwetu huku Afrika kusini mwa Afrika, sababu lugha za Kibantu ziko zote. Tukadhani tumekwama au watu hawataki Kiswahili kitumike, lakini kumbe walikuwa na lengo lao. Akasema Kiswahili sio lugha ya Kibantu, Kiswahili ni lugha ya ukombozi na utambulisho wa Waafrika wote na watu wenye nasaba na asili ya Afrika. Kiswahili ni lugha ya ukombozi, lakini pia ndio lugha ya utambulisho wa utu wa Waafrika na watu wote wenye nasaba na asili ya Afrika, hasa katika nchi za Karibe, Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Amerika ya Kaskazini na Ulaya. Kwa naomba tukitambulishe Kiswahili kuwa ni lugha ya ukombozi wa Mwafrika, ni lugha ya utambulisho na uhuru na utu wa Waafrika na watu wenye asili na nasaba ya Afrika kote walikosambaa, hasa ile diaspora ya awali waliochukuliwa kutoka bara la Afrika katika minyororo na kupelekwa kuwa watumwa Marekani ya Kaskazini, Marekani ya Kati, Marekani ya Kusini na Karibe.